Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, kama Allah angetaka baada ya kutuma hawa mitume wake wakafanya kazi aliyowatuma, halafu muda wao wa kazi ukisha wanaondoka. Sasa baada ya kuondoka kwao, kama Allah angetaka angeihifadhi ile kazi ya mitume wake. Watu wanaokuja baada ya kuondoka mtume wangefata yale yale ya mtume. Kama Allah angetaka angetumia nguvu zake, basi watu wangelikuwa hawana khiari, wangekuwa kama malaika, sam'an wa taa. Mnafahamu hivyo eh? Kaletwa mtume, kawakuta watu kwenye ujinga, kapambana mpaka kawaelimisha, haki ikatawala, wakaielewa watu wengi. Kama Allah angetaka angeihifadhi tena ile haki, angeihifadhi ile juhudi ya mtume wake. Baada ya kuondoka yeye, wanaokuja baada yake washike ile ile haki, wasitofautiane. Kama angetaka Allah angefanya hivyo. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana wasingepigana wale watu wanaokuja wakaishi baada ya kuondoka hao mitume waliotumwa. Min ba'di ma jaatuhumul bayinat, wapigane kwa nini wakati ubainifu weshaletewa, ushawafikia? Mwambiwa mtume kaja hapa wa Allah, kaagiza hichi, kaagiza hichi, kakataza hichi, kakataza hichi. Ubainifu upo kwenye jamii za watu, alafu bado watu wanafanya makosa, inakuwaje? Na wengine wanaambiwa, wengine wenzenu walifanya kosa hili, wameangamizwa, athari za miji yao zipo pale, kaangalieni magofu. Wale waliangamizwa kwa kumpinga mtume. Basi ingelitosha hii kuwa ni mafunzo, wengine wangeogopa, wangenyoka. Lakini wapi bwana, ndo kwanza ubabe unazidi, ubabe unazidi hata kwenye haki za Mola Muumba. Viumbe wanakuwa ni wababe, wanazikataa, wanazikiuka. Kwa hiyo Muumba angelitaka lisingetokea hilo, lakini kaachia kwa hikma maalum. Yani lau arada Allahu, kama angetaka Allah, maqtatala al-umama alladhina ja'u ba'da rusuli, umma zinazokuja baada ya kuondoka hawa mitume. Kila mtume anayetumwa baada ya kuondoka yeye, umma unaokuja baada yake usingegombana. Min ba'di alhujaji albahirati walbarahina satia, baada ya hoja zilizojengwa za kukinaisha na dalili za kutosheleza walizoziweka hawa mitume. Watu wana akili zao wangenyooka kwa zile zile hoja na dalili za mitume. Hata kama mtume hayupo, watu wangelikuwa wana nidhamu ya kufuata kitu ambacho kina hoja na dalili, kiko wazi, cha kweli, akili zinakikubali, wasingekataa kama Allah angetaka. Allati, hoja ambazo jaatuhum biha rusuluhum, wamekuja nazo hawa mitume wao. Watu wasingelizikataa hoja na dalili walizokuja nazo mitume wao kama Allah angetaka kufanya hivi. Falau shaa Allahu, kama Allah angetaka basi, ma tanazau wala ikhtalafu wala taqatalu, watu wasingezozana, wasingehitilafiana, wala wasingepigana, wangelikuwa ni ndugu. Mtume wetu kaondoka, kausia kabisa, kasema msije mkarudi kwenye ukafiri baada ya kuondoka mimi, mkaja mkapigana wenyewe kwa wenyewe. Na kuweni enyi waja wa Allah ni ndugu, kuweni ndugu. La tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum unuqa ba'di, nikifa mimi msije mkarudi kwenye ule ujinga wenu na ukafiri wenu, mkawa mnapigana mnakatana vichwa wenyewe kwa wenyewe. Wakunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kuweni ndugu. Lakini sasa hivi si Waislamu wenyewe kwa wenyewe, watu wenye kitabu cha Qur'ani chenye hoja na dalili za kutosheleza, Hatuivi chungu kimoja, malumbano kila siku, kutiana motoni, kuchongeana kwa maadui, ndo vilivyotawala. Allah inathibitisha, aya inathibitisha kama Allah angetaka haya yasingetokea, lakini kayaachia kwa hikma maalum. Walajaalahum muttafiqina ala ittibai rusuli, angewajalia Allah waja wake, yani kama angetaka, lajaalahum, angewajaalia waja wake, muttafiqina ala ittibai rusuli, wote wakawafikiana kufuata mafunzo ya mitume wao. Jamani, kuna mtume kaja katumwa kutoka mbinguni kwa Mola wetu, kafundisha hichi, kaamrisha hichi, kakataza hichi, tunapaswa kunyooka kumtii. Kama anna rusula, kama ambavyo mitume wenyewe au mitume muttafiquna ala kalimati lhaqi, wote wana itifaki moja, wanakubaliana kulifikisha tamko la haki kutoka kwa aliyewatuma. Mitume hawatofautiani, hakuna mtume anayekanyaga kazi ya mwenzake akamponda kwamba hakufanya vizuri. Kwa mtume mwingine kapata watu wengi wamemwamini, wamemfuata, mwingine kakosa watu. Lakini nimemsikia mtume gani akamponda mtume mwenziwe? Mathalan, tuseme mfano katika mifano tunayoijua, tunaambiwa Nabii Nuhu kafanya kazi ya kulingania watu wake kwa muda miaka 950, lakini mpaka siku wanaangamizwa watu wake, yeye kaambiwa aingie kwenye safina na walioamini hawafiki 100. Kazi ya miaka 950 natija yake ikapata watu hawafiki 100. Kuna kauli zinatofautiana, wengine wanasema walikuwa 70, 71, 80 na vitu kama hivyo, chini ya 100. Sasa huyo aliyepata watu wengi wakamwamini, akaunda jeshi, akapigana vita, ndo amcheke yule kwa sababu hakupata watu? Ndo kafanya kazi gani muda wote huo? Hakuna. Mitume hawajafanya kosa la kukosoana wenyewe kwa wenyewe au mmoja kudharau kazi ya mwenzake. Wote wanaafikiana, wanaheshimiana. Kila nabii anasimulia kazi ya mwenzake, matukufu walioyafanya, hakuna anayemponda mwenzake. Kwa hiyo na wale ambao wamepelekewa manabii, kama Allah angetaka angewafanya kama waumini wakawa na itifaki, wakawa wanaongea sauti moja, wana lengo moja, wanaenda njia moja. Kama angetaka Allah angefanya hivyo.